11 years ago, I had a relationship with a student. I was teaching in one of the colleges in town. Shame on you. Shame. You are the people we are warning our daughters about. We have daughters out here and small girls tunawafunza waache kukimbishana na baba. Wewe unawafunza na unawafunza. But uko na shida, acha tukusikie. I had already finished coaching her dad some computer basics, so he referred her daughter. Shame on you again. Okay, bado acha tufike kwa story, acha nisiku shame on you. I knew it was a way to get connected to her daughter. Hapo na hapo nilijua hapo ndio nitapata mtoto wake. Usherati kidogo, mtoto wake akashika ball. That's how I was married. Okay, at least you took inaitwaje? Responsibility. She delivered, hata hujatuambia babake alireact aje na hiyo story. She delivered a beautiful daughter. I am proud. She made me a father. I decided to finance her to take P1 course recommended by her father. Mambo ikabadilika. She started dating a black American friend. She came one day after doing her final exams, carrying the baby and her belongings, and she left. She doesn't allow me to see my daughter. I gave her everything. I gave her everything she wanted, but aliamua tu aolewe juu ya pesa. What can I do? I feel like doing a terrible thing, losing my investments and my daughter, or is it payback for ruining her life? First of all, this is very easy. Women are women. You cannot ruin your life because of them. Utafanya kitu ikuweke jela, utafanya kitu ikuue, utakufanya kitu chizi, na yeye atakuwa doggy style mahali akiambiana don't stop, don't stop, don't stop. Alafu hata venye una exist ni poa, unapea insecurities kwa huyo mtu mwingine, but sasa ashachukua vitu zake, ashatoka, analimwa tu huko. So hata aseme, oh, I don't want that man anymore, I want to come we start a family. Wewe pia unaona utamchukua. Move on, chukua mwingine, create the same fate. Na wewe sijui mbona unaona uli ruin her life, uli ruin her life na kuna Black America. Sasa ni tajiri kukushinda, she is okay. Na ukiendelea kudrag hapo juu ya mtoto, achana naye, mtoto wako ako sawa, anachungwa na step down. Now focus on you, focus on you. Now get another girl and be a little heartless this time. Hii kukuwa soft ndio kwa sababu waliifanya mbele yako. Anafaa kufanya hizi vitu wakijua huyu msee ni chizi. Let's wait atoke kwa nyumba ndio. But wewe pia move on.